Wakati mashabiki, wapiga picha na wanahabari wakifurahia kuwaona watu maarufu waliokuwa wakipita katika zulia jekundu katika tamasha la kimataifa la filamu la Toronto lililofanyika mwaka 2024, kila mmoja alishangaa kuona mwonekano mpya wa mwigizaji na mwanamieleka wa zamani David Bautista. Wengi tumemzoea katika mwonekano wake wa mwili wa miraba minne, lakini sasa alikuwa ni mtu mwembamba kama watu wa saizi ya kawaida kabisa. Jambo hili lilianza kuzua gumzo hasa baada ya picha zake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na watu wakaanza kuhisi huenda nyota huyo ana ugonjwa fulani unaosababisha uzito wake kupungua. Hivyo waandishi wa habari wakaanza kumfuatilia ili wafanye naye mahojiano. Alichokisema kiliwashangaza wengi, lakini bado wapo wanaotilia shaka. Jiunge nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili kuweza kufahamu mengi kuhusu David Bautista. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. David Bautista alizaliwa mnamo tarehe 18 Januari mwaka 1969 huko Washington DC, Marekani, na alilelewa katika familia ya wafanyakazi ambao walipambana sana kupata mahitaji ya kila siku. Mama yake alikuwa na asili ya Ugiriki na baba yake alizaliwa kutoka kwa watu wenye asili ya Ufilipino, kwani babu yake alitoka Ufilipino baada ya kuacha kazi kwenye jeshi la Ufilipino, akaamua kuja Marekani na kuanza kazi kama dereva wa taksi na baadaye kama kinyozi. Bautista mara kadhaa amekuwa akieleza matatizo aliyopitia katika maisha yake, ikiwa ni pamoja na kushiriki katika matukio ya kihalifu kutokana na ugumu wa maisha. Anaeleza kuwa mama yake baadaye alikuja kujitokeza kuwa yeye ni msagaji, na hiyo ikafanya ndoa ya wazazi wake kuharibika. Anadai akiwa na miaka 17 alifukuzwa nyumbani na akaanza kujitegemea mtaani, jambo lililofanya akaishi mpaka kwenye gari kwani hakuwa na sehemu ya kulala. Baadaye alikuja kufanya kazi kama bouncer kwenye klabu ya usiku, lakini huko nako kibarua kiliharibika baada ya watu wawili kupigana na kuumizana vibaya sana. Kutokana na kuhusika kwake kwenye kesi hiyo, alipewa mwaka mmoja wa kuwa chini ya uangalizi, hivyo akaamua kwenda kufanya kazi kama lifeguard ili kuangalia watu wasizame kwenye maji. Lakini wakati wote huo, maisha yake bado yalikuwa magumu. Anadai alikuja kufanya maamuzi ya kuingia katika mchezo wa mieleka baada ya kukosa pesa ya kumnunulia mtoto wake zawadi ya Christmas, hivyo ikambidi kwa aibu kubwa akakope kwa mfanyakazi mwenzie. Bautista baada ya kufanya maamuzi magumu, akaanza kufuatilia namna ya kujiunga na vyama vya mafunzo ya mieleka, ambako baada ya kukataliwa mara kadhaa alipata nafasi kwenye vituo vya kuwatengeneza wanamieleka vilivyo chini ya WWE. Bautista anadai alianza kutumia jina la Khan na baadaye akabadilisha jina na kujiita Leviathan. Mnamo mwaka 2002, Bautista alicheza mara yake ya kwanza mechi iliyoonekana kwenye televisheni chini ya WWE na akajitambulisha kwa jina la Deacon Batista. Kufahamika zaidi kwa Bautista kulikuja baada ya kujiunga na kikundi cha Evolution ambamo ndani yake kulikuwa na watu kama Triple H, Ric Flair pamoja na Randy Orton. Kikundi hiki kilipendwa sana katika vipindi vya televisheni vya WWE na hii ilimsaidia Bautista kupata umaarufu zaidi. Bautista alishinda ubingwa wake wa kwanza wa uzani wa juu wa WWE mnamo mwaka 2005, huku katika wakati wote aliokuwa WWE akiwa bingwa wa dunia mara sita, huku katika mechi zake akipambana na watu kama vile The Undertaker, John Cena pamoja na wengi waliovuma wakati huo. Wakati anang'aa kwenye mieleka, Bautista alikuwa akitupa jicho kutengeneza fursa kwenye maeneo mengine, na moja kati ya maeneo aliyokuwa akiangalia kwa ukaribu ni ulimwengu wa kuigiza, ulimwengu ambao ungekuja kumfanya kuwa na jina kubwa zaidi. Hollywood ulikuwa ulimwengu mwingine kabisa kwa David Bautista. Alitakiwa kuusahau umaarufu wake na mafanikio aliyopata kwenye mieleka na aanze upya kutoka chini. Mwanzo wa safari yake kwenye uigizaji ilikutana na maoni tofauti, kwani baada ya kuonekana kwenye nafasi ndogo katika filamu kama vile The Scorpion King namba 3 na The Man with Iron Fist, hakuonyesha uwezo mkubwa sana. Watazamaji na wakosoaji walimwona ni kama mwanamieleka mwingine anayejaribu kuhamia Hollywood kwa sababu tu amefanikiwa katika mieleka na ana mwili mkubwa.
Hata hivyo, mafanikio ya Batista katika uigizaji yalikuja kuonekana alipopata nafasi ya kuigiza kama Drax the Destroyer katika filamu ya Marvel iitwayo Guardian of the Galaxy iliyotoka mwaka 2014. Uigizaji wake katika nafasi hii ulikuwa muhimu sana kwa sababu uliendana na muonekano wake wa misuli, lakini pia ulimpa nafasi ya kuonyesha uwezo wake wa kuweka utani pamoja na kuwafurahisha watazamaji. Nafasi hii ilimfanya Batista kuonyesha kuwa anaweza kucheza katika nafasi tofauti tofauti. Kutokana na uwezo alioonyesha na kukubalika na watazamaji, Batista alipata nafasi ya kuonekana katika filamu zilizofuata katika mtiririko wa filamu za The Guardians of the Galaxy. Hata baada ya kuachana na mieleka na kuwekeza nguvu zake katika uigizaji, Batista alikuwa akirudi ulingoni mara kwa mara kwa kuwa anaupenda sana mchezo huo. Mechi yake ya mwisho ilifanyika WrestleMania 35 mnamo mwaka 2019 ambapo alipambana na Triple H, adui pamoja na rafiki yake wa zamani, na katika mechi hiyo Batista alipoteza pambano. Baada ya kuachana na mieleka, Batista alitangaza kuanza safari yake katika mchezo wa mapigano mchanganyiko, yaani Mixed Martial Arts MMA, ambako alishaanza kabisa kufanya mazungumzo na kampuni inayosimamia mapambano hayo, lakini baadaye hawakusaini mkataba baada ya kampuni hiyo kununuliwa na kampuni nyingine. Hata hivyo, baadaye mwaka 2012 alicheza pambano lake la kwanza la MMA, pambano ambalo alifanikiwa kushinda kwa technical knockout katika dakika ya 4 kwenye raundi ya kwanza ya pambano. Ukiachana na michezo hiyo, Batista na utaalamu wa mchezo wa mapigano kama vile Brazilian Jiu-Jitsu ambayo ana mkanda wa kaki, na hivi karibuni amekuwa akijifunza martial arts, jambo ambalo linatupeleka kwenye hoja yake ya kupungua mwili. Batista anadai kutokana na kufanya mazoezi ya kina kwa ajili ya kucheza nafasi yake katika filamu ya Knock at the Cabin, alikuwa na mwili mkubwa sana akiwa na uzito wa kilo 136. Anadai alianza kuona umuhimu wa kupungua, hivyo kwa kuwa alikuwa na ratiba ya kwenda kurekodi filamu nyingine ya Dune ambayo ilirekodiwa huko Budapest, akaamua aongozane na trainer wake wa mchezo wa martial arts ili akamsaidia kupungua. Hivyo anasema baada ya kuanza kufanya mazoezi kwa muda, misuli yake ikaanza kupungua na akawa na mwili ambao watu wote tunamuona nao hivi sasa. Batista akaeleza kuwa hana tatizo lolote la kiafya na anahisi mwili wake uko vizuri zaidi hivi sasa. Batista amewahi kufunga ndoa mara tatu katika maisha yake. Ndoa yake ya kwanza alifunga mwaka 1990 na mkewe aliitwa Glenda, ambaye walipata watoto wawili wa kike pamoja, lakini ndoa yao ilivunjika mwaka 1998. Na mwaka huo huo Batista akafunga ndoa ya pili na mwanamke aitwaye Angie, ambaye waliachana mwaka 2006 wakiwa na mtoto mmoja wa kiume, na mwaka 2015 akafunga ndoa yake ya mwisho na mwanamke mcheza dansi wa club aitwaye Sarah Jade, ambaye pia waliachana mwaka 2019. Tangu hapo Batista hajawahi tena kufunga ndoa mpaka hivi leo. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, ni filamu gani ya Batista unaipenda zaidi? Lakini pia usiache kujiunga nasi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina la Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.